Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa mitandao yote ya kijamii ya Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Kama ambavyo unajua, Tanzania kwa sasa hivi ni wenyeji wa mkutano wa AMECEA, na wapo wageni maaskofu kutoka nchi mbalimbali, kuna wageni mbalimbali mabalozi, lakini kutoka majimbo mbalimbali ya Tanzania, takriban majimbo yote 34 yametuma wawakilishi wake hapa kwa ajili ya kuzingatia na kujadili swala zima kuhusiana na mazingira. Leo ni siku ambayo kongamano hilo la AMECEA ambalo litadumu kwa takribani kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 17 litakuwa litadumu kwa siku kuanzia leo tarehe 10 mpaka tarehe 17, na kikubwa ni kwa ajili ya kuzungumzia swala zima la mazingira. Kwa hiyo leo ni misa maalum kwa ajili ya uzinduzi ama tunasema ufunguzi wa hilo kongamano. Kama nilivyosema, wapo maaskofu mbalimbali, wako mapadri mbalimbali, wako wageni mbalimbali. Na moja kwa moja basi, kama ambavyo unaona mbele yangu hapa, yuko baba askofu mwingine tena. Tutatamani kujua baba askofu huyu yeye anatoka katika jimbo gani, anatoka nchi gani, na yeye pia atajitambulisha. In English, you are welcome. Where are you coming from, Lord Bishop?
Yes, I'm coming from Uganda, Lira Diocese, and we have come for this wonderful occasion. AMECEA is the country, is our unity that is making the whole of Eastern Africa unite in pastoral activity, in guiding our people on how they can receive the Word of God and how the Word of God can help them to protect the environment in which God put us in. So the ecosystem is very important part of the gospel, and especially in chapter 2, verse 15 of the Genesis, already God said we should cultivate the soul but keep it. And this we have taken it seriously, and we want really to keep our environment, and that's why we are right here and gathered together in unity as one people, proclaiming the gospel of Christ, that we should be one. And we are spreading this unity in protecting our ecosystem, and not only in East Africa, the whole of Africa and the world at large. That's why we got all our visitors from all parts of the world. They've joined us in this wonderful occasion so that we can be together and reflect and pray that God may guide us how to guide our people. Thank you very much. May God bless all the people in Radio Maria listeners all over the world, and especially here in Tanzania. Thank you very much. Santos Lino Wanok. Lino Wanok. Yes.
Amen. Thank you so much. Asante sana. Karibu. Na mpenzi mtazamaji, basi huyu ni Askofu Santos, yeye anatoka Uganda kama ambavyo ameletwa hapa na Padri Gerard. Yeye ni mkurugenzi wa Radio Maria Nairobi.